Cheki wakampima vipimo wakakuta hana kitu chochote, lakini alikuwa ameshaanza kuvimba miguu. Tukaeleza madaktari kuwa huyu mtoto mbona amevimba, madaktari wakasema kwamba mtoto hajavimba. Tukarudi tukapewa dawa. Iliyofika mida ya saa 2 hali ya mtoto ikaendelea kuwa mbaya, tukampeleka katika hospitali hiyo hiyo tarehe 1. Napo wakaenda wakamcheki, wakampima vipimo vyote, wakasema mtoto mbona hana shida yoyote. Na sisi tukaambiwa kwamba mbona mtoto anavimba alafu anakuwa mzito. Wao wakasema hana shida yoyote huyu mtoto. Basi kulipokucha tarehe 2 siku ya Jumanne, hali ya mtoto ikazidi kuwa mbaya, amevimba kiasi kwamba ni mzito, yaani siwezi kuelewa ni kitu gani uzito wake uliokuwa.
Ndio.
Tukamrudisha katika hospitali wakamcheki tena. Kwanza akasema da, mtoto huyu joto lake ni kali sana. Katika kusubiria kuingia katika chumba cha daktari, nikawa nimempa panado ili kutuliza homa. Nilipompa ile panado akaitapika, kuitapika panado ikatoka imechanganyika na chembechembe za damu. Nikasema ni kitu gani hiki?
Ndio.
Basi tukawa tumeingia katika chumba cha daktari wa watoto, nikamweleza kwamba mtoto huyu amevimba na homa ni kali, na yenyewe akasema kwamba ni kweli mtoto ana homa kali, lakini mbona hajavimba? Nikamwambia hapana, huyu mtoto amevimba, tena amevimba sana kabisa. Tulivyorudi akamlaza kitandani pale, akabonyeza bonyeza kwenye miguu, maana uvimbe wake ulianzia kuanzia kiunoni kushuka chini na kwenye mikono. Basi alivyombonyeza akasema huyu mtoto mbona hajavimba? Nikamwambia hapana dokta, mtoto amevimba na ni mzito kiasi kwamba sisi wenyewe tunashindwa hata jinsi ya kumbeba. Yaani alikuwa amevimba afu kujua amechoka. Akasema kweli mtoto amechoka, lakini kuvimba mbona sisi kuvimba tuuoni? Nikasema huyu mtoto kavimba.
Ndio. Ndio.
Mimi ndo ikabidi nikamwambia binti yangu, nikamwambia bwana, huyu mtoto hizi ni nguvu za giza. Hana ugonjwa aina yote ila ni nguvu za giza. Tusimamishe imani tumpeleke kwenye maombi. Nikampeleka kwenye maombi.
Ehe, baada ya kufika kwenye maombi nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa kwenye maombi, kabla ya maombi kwanza tukapewa mafuta na maji, tukawa tumempaka, akachangamka. Alipochangamka tukawa tumemletea uji akanywa. Ilipofika muda wa ibada, katikati ya ibada, kipindi kwamba mimi nilikata tamaa, tulitaka tutoke kwenye ibada tumkimbizie hospitali. Binti mmoja alikuwa kaa pale akasema, mama vumilia, sasa hivi kuhani anaanza kuhubiri. Hali ya mtoto ilikuwa ni mbaya, alichoka, uzito ukawa umezidi, mtoto akawa katupa kichwa, kila nikimuita Eliza Eliza akawa haitiki, afungue macho tena. Katika kuendelea na maombi, kuendelea na maombi ya watu wote, ilipofika kipindi akaanza kuombea ya watoto ya mtu mmoja mmoja. Ikabidi akamwita huyu, tukaja na huyu mtoto mbele, nikamwelezea kuhani, akaanza kumuombea. Katika kumuombea, maana alipokuwa kavimba alishindwa hata kutembea, alikuwa hawezi kutembea. Baada ya kuhani kumuombea, tukamsimamisha mtoto chini, mtoto akaanza kutembea.
Ongeza tena mikono yako kwa Yesu.
Pia hata lile joto alikuwa nalo, joto lile likawa limeshuka kabisa. Tunamshukuru Mungu, mtoto anaendelea vizuri.
Mpaka leo.
Mpaka leo toka tulipotoka kwenye maombi hajapatwa na homa aina yoyote wala hatukumpa dawa aina yoyote. Mtoto mzima.
Yesu Kristo. Nani anatenda haya? Nani anafanya haya? Na akafanye na kwako leo. Mpe tena Yesu mikono yako.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyomtendea huyu mtoto. Bila neema ya Mungu kweli mtoto tungemkosa, lakini kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu mpaka leo yuko hai. Na naishukuru pia na madhabahu hii.
Mungu akubariki sana.